Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down. And ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
Vitu gani ulikuwa unafanya growing up?
Okay, I grew up going to a very far school. Tulienda shule mbali sana. So me, to survive in our place, you must do kibarua ndio uweze kusurvive, my dear. So I went to school, then after school I come do kibarua, kibarua.
Kibarua gani ulifanya?
Me, I did many kibaruas. I did kulima shamba.
Mashamba ya watu huko.
Kulima shamba, yeah. Alima shamba, unalima shamba 10 by 15, then you get 200 shillings. Mi I did another kibarua, you beba kuni, unabeba kuni kwenda kuuza. Kutoka msituni mlima moja to another one, then you go sell the kuni for two, maybe 170 shillings, 200. That's how I survived, my dear. That's what I was doing. Then later, ikafika saa time yenye kuna wamama wamenotice kuna msichana kwa hii around anaweza imba. Because sometimes, many, many times nikienda kwa msituni kuchukua kuni, I sing. Hata kwa msituni I sing, I rap, I do my things over there. And so, yani sioni time ikienda, so wakaona yenyewe tunaweza muita kwa sherehe yetu fulani tu, sherehe tu. Then wakanifanya kana nikakuwa visitor hapo, wakaniita, nikajaribu kuimba. Uko na sauti mzuri, tumekusikia sana mara mingi, tumeambiwa na mabeste yako unaweza imba, sing one for us. Then wakaniambia niimbe ya Kikale sasa.
Ukaanza kuimba Kikale.
Then in school sasa ndio later nika notice I can rap, I can rap and I can sing.
Okay. Sasa ulipomaliza high school ilikuwa mwaka gani?
Ah, si mbali, 2017 tu.
Mwaka gani? 2017.
Yeah.
So ulipomaliza high school ulifanya kazi gani? Ulifanya shughuli gani?
Hey, before high school nilianza kwenda studio 2013, where I recorded my first song. It's called Arane. Then there my producer noticed that I can rap, not even sing. I'm good in singing, but I'm good also in rapping. So akaniambia, try singing in Kiswahili and English and whatever. Then ujaribu kurap na lugha yako, then you see the difference. Then I tried. And then 2014 I released All the Way Up. And then after Arane, then haikuwa na reaction mbaya, but ilikuwa na reaction nzuri. Then I chilled, then nika cool down because of the school and whatever, and money management. So that's how I, what I, but form 4 now I said now this enough is enough.
Baada ya form 4 ukafanya nini?
I need to wake up and do what will make me proud of.
Aha.
I be proud of myself, and what will give me money, and what will build myself with.
Aha. Aha. Yeah.
Yeah, so I started going to studios, big studios like Pacho.
Aha.
I started doing things.
Aha.
I went meet Khaligraph Damu, nikamwimbia.
Aha. Aha.
I went there like sikuwa na anything. Then I went, I record a song.
Aha.
Niliwekewa tu beat, I started singing. Then akaniambia, okay, you can sing then, but rap unaweza andika. Then kuandika, kwenda kuandika, I never came back. I paid 10,000. I leave the song there until today. I never went for that song.
Kwa nini hukuendea ngoma yako kwa Naiboi?
Because I didn't get the money, 5,000 only to go release my song.
Ili kushinda.
Yeah.
Tutamtafuta Naiboi tumwambie kama hiyo ngoma bado iko.
Muulize tu, it's still there. Hata mwenye alireproduce your song ni Sedo. The Sedo mwenyewe. And then I went there, I recorded the song, then I paid.
Baada ya kupata mafanikio na kujulikana, mbona hukwenda kufuatilia ngoma yako?
Okay, the song now I want to go look for it because sijui kama bado ziko, because waliibiwa nini zao.
Oh.
Waliibiwa the instruments and whatever.
Okay.
So sijui kama bado ziko.
Okay.
But I can still do it.
Okay. Huyu Khaligraph ulimtoa wapi?
Unajua Khaligraph sasa kwanza alianza kupost my song in 2013, eh? All the Way Up, akapost one of my verses. Akapost na akasema I'm good in rapping and he sees something on me. He can see a future on me. And then ikalala hiyo story kwa IG. Na sasa mimi sikuwa na IG that time, by the way, nikwambie ukweli. The phone I had first time si ilikuwa yenye nilipeanga.
Oh, kwa hiyo simu yako ya kwanza wewe kumiliki simu ambayo Mseto tulikupatia.
Enye ulilipa wewe, Mtuba mwenyewe. Simu yenye nilishika mimi yenye inaweza ingia IG, WhatsApp, Facebook is the one you gave me.
I say I'm proud kwamba nimeplay role fulani katika maisha yako.
Yeah, you played something on my life, so like I can't forget you. You see, anytime nakusumbua, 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 because I know you have something. You played something in my life.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto nyumbani kwa malezi ya vipaji.